Amka. Amka na makofia yako ya takataka.
Azui.
Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid.
Shit.
Na wewe kwa nini analala hapa na namuona? Wana concentrate na namuacha analala hapa. Amka hata wewe. Hapa si sokoni. Niliona mlisema ati nilipiga mtu, nitapiga mtu. Hata Yesu alitoa, hata nitawatoa nje. Hii nilitoa hapa Masaini. Sema ling. Ajui hiyo hiyo. Huyu ni fara ya Nairobi. Ningesema hivi, si ugeni hagi waoneshe vile.
Oh. Really?
Tengeneza hiyo. Ehe.
Bwana yangu ameniwacha for no reason, nataka kujua kwa nini.
Pardon?
Bwana yangu ameniwacha for no reason, nataka kujua kwa nini.
Kwa sababu umenyoa hivi. Ndio hiyo.
It's okay. It's okay.
Hii kunyoa umenyoa ni ya wamama, ni ya wanaume? Hiyo umenyoa ni ya wanaume, ni ya wanawake?
Najua ni ya wanaume.
Nani alikwambia unyoe hivyo?
Amara.
Sasa kila mali tukisimama ni tuwafundishe kutoa. Msitoe.
What's she talking about?
Mmenikuta na devu zangu na nimetairiwa. Kama hujui Mungu, walk out. Chana naye. There is nothing like kubembeleza watu. Huyu anaitwa Mungu.
Jesus is Lord. Hey!
John 10:27. Walio wangu wanaijua sauti yangu, na wakisikia wanakuja, na wapa uzima wa milele. Hakuna masaa ya kubembeleza mtu.
Oh, what? You will move out of this house.
Ati mtu ni mwokovu miaka 5 mpaka leo bado nafundishwa, wapendwa, mtoleeni Mungu, msimtolee. Miaka 5 hujajua maana ya wokovu ni nini, mpaka leo unafundishwa kutoa, mpaka leo unafundishwa fungu la kumi, mpaka leo unafundishwa kuomba. Na Bwana asifiwe. Ya nini anasifiwa na nini? What do you have kumsifu? Saa ingine nasikia kama naweza tafuta kiboko nipige watu tu. Hata sijui mimi naongea na nini nyinyi. I don't know where I'm going with you because you are not of my class. You are not of my ministry. Mimi ni rescue team. Mimi kazi yangu ni rescue team. Na kama hujui, juzi nilifunga makanisa hapa, sijui makanisa vioski zote, nikasema zifungwe, toa hiyo katabaya hapo. How can you stay there 20 years with katabaya? Hata wewe nimekufugia nje, just go wherever you want to go. Hapa si Kenyatta, hata mtu alifanyia maandamano. Hapa si SHA.
It's okay. It's okay.
Kama mtafuata my instruction, I swear before God, I'm not going to be your prophet.
Pardon?
I swear before God. Sitakuwa kuhani wako. Na siku utahitaji kuhani usiniite.
Amara.
Na mimi siku nitahitaji mshirika sitakuita. Mtangazaji ni Njuguna wa Kamotho, magari zimeanguka na watu wamekufa. Mjinga ulikuwako, hata hakuwako. Ule aliona na huyu wa kutangaza ni tofauti.
What's she talking about?
Hawa unaonaga wakitangaza ni wale wenye eloquence.
Jesus is Lord.
Alikuwa anasema Pastor Nganga, Pastor Nganga of Nene Evangelism Center, the controversial preacher, mjinga wewe.
Oh, what?
Mimi sikaagi Mombasa, mimi nakaa Nairobi. Utakujaji tu mimi ni mama yako. Mimi umenikuta nikiwa na ndevu zangu, lazima ujitayarishe. Ala sio nitakuacha tu vile nilifanya. Kama nikupeana bure, sinipeane Murang'a kwetu. Sinipee watoto wangu.
You will move out of this house.
Sinipeane Murang'a kwetu. Na mimi tukiwa na wewe, I swear before God, sitakubali nyanya yako akutawale nikiwa hapa. I am the commander. Nitamung'oa meno. Majensi mwachane na mimi. Hiyo kuniwekea pombe hapo, wekea mama yako. Don't bring nonsense to me.
Oh.
Utakataje miguu yangu uniwekee pombe hapo?
Really?
Mimi ni rika yako. Tulisoma na wewe, mtakulana hata nyinyi. Wale mna minister ulisema unanitaka. Look at this now. Minister, tuma spirit yangu na yako, tuma yako tukutane kwa anga. Send.
Pardon?
Leo nakukujia usiku.
Amara.
Tafuta rika yako, wale mnafanya nao parliament, fanyeni nao. Don't try me.
Alisema aachiwe Ng'ang'a. Mimi, oh, nilikwambia labda mama yako, my first girlfriend was 1967. Uliza mama yako alizaliwa lini? Matajiri mwende kanisa zingine, sababu mtataka kunitawala hapa nimalize ibada vile mnataka. Kwenda kanisa zenyu. Mimi nataka hawa wamepigika ndio niwainue, wainue, maana watanielewa. Lakini wamekuja na milioni 50 hapa, hata nikikwambia shata bwana nabii nitakuwekea lawyer, eh? Kwenda kwa lika yako kule mlitairiwa nao. Mimi nimetoka jela from Mkokoteni. My English and your English is not the same. 90% ya harusi zinazofanywa si harusi, ni uongo. Kwanza wamekaa wakikulana wakikulana wakikulana, wanakuja kwa kanisa. Hata walikulana Monday na harusi ni ya Saturday. Alafu hebu fungua yeye tuone kama mtu mlikuwa naye Monday si unamjua? Hebu fungua yeye tuone. Hebu kisi yeye. Ile kisi mtu anapiga hapo hata utashindwa mtu hii kisi umejuaje? Hii kisi mpaka ulimi inasuguka hivi na ni mbele ya pastor na ni mbele ya wazazi. Kisi hii ni ya nini? Kisi ya kwanza iwezi kuwa hivyo. Hii si kisi ya kwanza hii. Hii ni makoni man. Kenya haijazuia uolewe. Ni wewe uko na obstacle. Ni wewe unatafunwa kama Big G. Unatemwa chini na hawa wakora hawa. Kila akija na wewe ni kama mjinga tu. Kila anakuja anakuita babe, sweetheart, babe. Wewe usikii babe zinajaa ndani yako, mwambie sitaki babe. Usiniite babe, niite ng'ombe sasa. Hizo babe umeniita, mwenzako alikuwa hapa ameniita na zimejaa na sikuona, niite ng'ombe. Nyinyi mnakuja kanisa kama nyinyi ndio wenyewe. Ndio manake nikafunga mlango. Me I don't play drama. I don't play drama. Usikie niko hapa alafu ukuje na dera sa sijui hiyo mwendo wenyu. Hata gari naona mnavuka gari kimadharau sana. Msikuje na hiyo tabia na Nairobi. Nairobi ni kazi, ni uruke barabara. Usiporuka wataruka na wewe na hawatasimama. Ati mpaka church mwenda na dera, mwenda. Kuna kijana nitakuonesha hapa, amepewa ring, kashanga hapa na ana pete na hapa amekatwa, na ni mwimbaji wa gospel. Anasema akishika mic hivi hapa ana entertain mashoga hapa. Hii akifanya hivi ana entertain watu wanakuja. Umeolewa?
Niko na watoto 4.
Una watoto 4?
Ni mmoja ako 20 years, mwingine ako 17.
20 years?
20 years.
Kwani ulimzaa ukiwa na ngapi?
I'm turning 40 this year.
40 this year?
Eh.
Tebe shenge, tebe. Unaongea hiyo lugha?
Sasa unajua kwa nyumba hao vijana wanaongeanga sheng, sasa si, tunaongeanga yote. Sisi wote.
Kwa mfano?
Sasa kama huyo kijana mkubwa nikikosea nimkerereshe, anapenda kuniambia, "Ah, we mama na wewe unachachishanga, unaweka ndimu, si utulie."
Ati unaweka ndimu?
Nachachisha, kwa hivyo sasa ninazogea sana.
Unaweka ndimu?
Eh.
Hiyo ni nini? Imagine unaweka ndimu ama nini?
Sasa tuseme baba yao amekuja kama amekasirika. Wananiambia, "Mam rada." Si ukae rada, mzai leo ameweka sura ya ndimu, kaa rada.
Oh. Mzai leo ameweka sura ya ndimu kaa rada.
Kwa hivyo amekasirika, Nikae rada.
Rada ni
sasa nikae nijue anything can happen.
Wao wenyewe wanamuona.
Wanamuona wananiambia, "Mzai leo ameweka sura ya ndimu, kaa rada."
Kaa rada. Nao nawaambia.
Nawaambia lazima ni handle hiyo. Akileta ndogo naleta ndogo.
Ati akileta ndogo.
Akileta ndogo pia mimi naleta ndogo.
Oh, ndogo ni akishuka chini.
Akileta maneno pia mimi nitaleta maneno.
Mnaongea na watoto hivyo?
Eh.
Ndugu yangu ana hizo miti kama wewe. Usinitishe na miti mimi, utatembea nazo tu, it's up to you. Nilimuonya ya kwanza, nikamuonya ya pili, nikamuonya, nikamuonya, hana mke, hana mtoto. Ni takataka tu ya mtu. Nikamuonya, nikamwambia wewe, wewe, wewe. Nikachukua msichana wangu wa kazi na mke wangu, tukamwambia basi oa huyu, tukamlipia nyumba na TV. Umbwa ni umbwa, hata ukipeleka Amerika. Na wewe mwokovu utakaaji miaka 20, mwathani agoco, mwathani agoco, agoco naki, na igana rĩ wale ha ng'ombe ĩno. Ah. Enda. Hii hata bangi huwezi lewa na mea. We kama unasoma, don't try to tell us your degrees. Usijaribu kutuambia degree zako. Maana maloya wanasimama My name is so and so. I have a degree. Ni waloya mana watu wa bunge. I have PhD in sex. Ah. Amevaa kakitu hivi, eh? Kakitu hivi hata hapa wanaona vile kamejitodela. Praise the Lord, praise the Lord. Na wanaume wanajua ingine imepasuliwa hapa na wanaume wako na futi. Ukipasua hapa wanapima ni inchi ngapi hapo. Wako na futi kwa akili zao. Sasa ukiona wanakuangalia wanapima. We sehemu zile unajua haziruhusiwi. Why did you keep them open? Utafanyaje kagua kamefika hapa, eh? Na unafika mahali unaangusha funguo, eh? Na anajua kwenda wewe, si ati ajui, eh? Analeta sadaka wakati watu wamekaa chini, analeta sadaka. Hawa wanaume wote wanaona ni wakora tu, wanamwangalia wanamkula tu akiwa hapo hapo. Hawa ni mikoreno.